Shaka. Robo saka. Kuna mama nataka niendelee, naonyeshwa tumbo lake. Huyu mama hapa, huyu hapa mzee wa kanisa, weka mkono wako chini ya kitovu. Wewe unaangalia nyuma, weka mkono wako chini ya kitovu. Kuna mwanamke anamwona yuko nyuma yako, anakuandama kwa spidi. Kuna kitu anataka kuua ndani yako. Rabashaka ndarabasaka. Kinaharibiwa ni mwanamke na ni mwanaume, wanafanya kitu fulani kwenye ardhi yako, wanakutokea kwenye ndoto na wanaongea na wewe bila kujua wanaongea nini, lakini kuna agano linafanyika kwenye ardhi yako. Navunja ile agano. Kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa na ndani yako unasikia kuwa mfanyabiashara mkubwa, maana Mungu ananiambia kuna wafanyabiashara wakubwa hapa. Lakini pia kama umekuwa na mzigo kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia, maana kuna watu watatu nawaona wameolewa kwenye boma walioko, wana mzigo na baba mkwe na mama mkwe, wamekuwa na mzigo kwenye boma walikoolewa na hawajajua kwa nini. Na kwenye hiyo familia walipigwa vita, hakuna jina wajaitwa, na kuna wasiku wanajiuliza kwa nini napita kwenye haya. Kuna wakati inainuka roho ya faraka na hawajajua kwa nini, lakini kila wakienda mbele za Mungu wao wanaomba Mungu akutane na wakwe zao. Hawajajua wanachokibeba watu hawa. Mungu anasema nimewapeleka kama watumishi wangu wakaniwakilishe, na shetani anajua wanachobeba hawa watu. Ni watu wakubwa na wana mikono ya ufugaji, wana mikono ya kuendeleza vitu vikastawi, wana mikono mpaka ya afya, lakini afya zao zinapigwa, zinadidimizwa chini. Weka mikono juu, leo inarudi. Sema, ewe Roho Mtakatifu, nyota yangu ya heshima irudishwe. Wale watu sahihi uliowapanga waje mbele yangu wanibebe, na wamefungwa na waita waje. Aliyewazuia moto wake, aliyewazuia wasinipe kazi, wasinione, wasinitaje, wasinisapoti, moto wake. Ewe nyota yangu, nyota ya mtoto wangu, nyota ya elimu, nyota ya masomo, nyota ya ndoa, nyota ya biashara, nyota ya utajiri, kwa ajili ya kusudi la Bwana aliyekamata, moto unawaka. Kuna watu watatu wanamaanisha wanachozungumza katika ulimwengu wa roho, alafu nasikia sauti ikiniambia, angalia nyota zao zimezikwa katikati ya mashamba yao kwa sura ya yai. Wengine kwenye vyungu vya kichawi imeandikwa kuruani wakazika. Wengine amekuwa na maombi ya uchungu akiomba apate fedha fulani, na wakati mwingine anaumia akiangalia watoto wake wanavyoteseka. Hatamani hata watoto wamsaidie yeye, yeye anatamani awe navyo awasaidie watoto. Na Mungu anasema huyu mtu si wa kawaida kwenye familia. Kama sio yeye, watoto wake wote wangeshateketea. Wakati mwingine huyu mtu anaweza akashinda, hajali watoto wake hata wasipompa, lakini yeye anasema Mungu nipe niwasaidie hata wasiponipa mimi. Ndani ya huyu mtu anabeba biashara kubwa, ana roho ya kitajiri, lakini ana vita kwenye boma aliyopo tangu ameolewa na tangu ameingiza miguu hapo. Ana vita, amenunua hiyo boma, ni kama amenunua hiyo boma kwa machozi na kwa magoti, kwa magoti na kwa maumivu. Na mpaka sasa namuona adui wake amechimbika madhabahu katikati ya barabara, kwenye kona za barabara, anasema nitakuchanganya. Huyo mtu anachanganyikiwa, hakuna kitu anachokiendea kitiki, kina goma, amewekwa kwenye kona za barabara, kila anachokiendea kinakataa. Kuna saa kichwa kina bloko, kuna saa kichwa kinachanganyikiwa, kuna saa anashindwa afanye lipi, aamue lipi. Kuna saa anaona mambo kama anatiki yanatiki, ghafla anaona anachanganywa kwenye familia, hajajua. Namuona mwanamke anakuwa anageuka, anakuwa nyoka, ananiambia Elisha, usiniue, mbona unaniua? Niliwahi kwenda kwenye dirisha lake kwa sura ya ndege, Ambaye nilimwambia ashike tumbo lake, njoo hapa mbele na mke na mume wako. Njoo hapa. Kuna kitu naharibu. Kuna vitu vinaharibika. Jamani, sema kila kitu cha kwako kilichokamatwa kiachiliwe jioni ya leo. Kiachiliwe jioni ya leo. Simameni hapo. Simameni hapo. Mama Jidi, njoo hapa na mume wako. Simameni hapo. Ropo saka. Ropo saka mashando romo saka. Rikandara masakra. Simameni hapo. Wale ndio wataji wasimame tu hapa. Kuna vitu nategua kwenye anga za kwao. Kuna watu wanne naonyeshwa katika ulimwengu wa roho wanaishi kwenye nyumba za kupangisha, na hizi nyumba wamekuwa mpaka wanakosa kodi. Wakati mwingine wanapita pagumu mpaka wanajuta. Mungu anasema sio kusudi lako upangishe. Wakati wako ambao Mungu anataka na kukutoa mahali pale kukupa mahali pako pazuri. Wakati mwingine mnafarakana tu na mke wako na mume wako, hamna amani. Kumbuka anapozungumza hivi, kama ni wewe, weka mkono juu tu. Weka mkono juu tu. Weka mkono juu. Kuna mtu katika familia kwa wazazi wake, kuna wakati mpaka anakereka kwa ajili ya wazazi wake, sababu kuna maneno wazazi wanaongea magumu, na wakati mwingine anasema kwamba sina faida ya kuzaliwa kwenye familia. Sikia neno la Bwana, shetani anatumia vinywa vya wazazi wako, maana unabeba kitu kikubwa kwa ajili yao, na Mungu atakwenda kukuinua kwa viwango usioitarajia wewe, na atakuinulia watu usiowatarajia wewe. Ataleta neema kwenye maisha yako. Amini hichi ninachokuambia. Kuna mtu mume wake atakwenda kurudishwa, maana fahamu zake zimetekwa juu ya watoto wanaishije. Wakati mwingine akija ni hasira tu nyumbani, kuna pepo limekaa getini na ametegeshewa, akiwa mbali ana amani na wewe. Kitendo cha kukuona kama roho yako inageuka, malaika wanapita. Kuna mtu unamwona katika ulimwengu wa roho, utawekewa sumu kwenye chakula. Usipokuwa makini utawekewa sumu kwenye chakula au maji. Nyota yako ameshateka. Namuona tu mwanamke alienda kwa mganga, alafu huyu mganga ni shehe, anachoma ubani na uti, anasema huyu ni kidogo tu, tutamdhoofisha, tutamfilisi, atarudi kwa magoti kwenye maisha yako, aidha tutamuua. Na wanachofanyika wajui. Weka tu mikono juu, sitaji mtu yoyote. Hiki ninachosema kitatokea, utakwenda kuona kwa macho yako. Kila mtego watakaotega kabla huja kukamata wewe, na wanasa wao katika jina la Yesu. Iwe wanakutegea kwenye ajali, kwenye maji, kwenye vyakula, au wanatuma mapepo, na kamata hayo mapepo kupitia nguvu ya madhabahu, hawatakuweza. Kuna mtu ananigusa, anadaiwa, anadaiwa ile deni alimpi kulala wakati mwingine, na wakati mwingine akikutana naye mdai anasikia hasira, na wakati mwingine anasikia aibu, wakati mwingine anashindwa cha kusema mbele huyu anayemdai. Sikia neno la Bwana Mungu anasema wewe ni shujaa ndani yako, kuna ujasiri unaingia ndani yako, na Mungu anakwenda kutoa njia ya kumaliza hayo madeni kabla mwaka hujaisha. Mbingu zinafunguka kwa ajili yako, japokuwa uko kwenye vita kwa sasa,